Welcome sana. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi naitwa Ulwe Rajab. Leo tupo na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Job Ndugai. Kupitia kauli yake aliyoitoa jana bungeni, tuna mambo mawili ya kujifunza hapa. Nitakuletea klipu hii uniambie, unahisi hapa Spika Ndugai alikuwa anamjibu nani? Je, na katika hichi alichokuwa anamjibu, alikuwa anatakiwa kujibu akiwa mtulivu kiasi hiki au akiwa amekasirika, akiwa amemind kutokana na mistake hii ambayo iliweza kutendwa?
Mheshimiwa Profesa, kusema ukweli tumekuwa disappointed. Mheshimiwa Profesa, kusema ukweli tumekuwa disappointed.
Naanza kwa kusikilizisha mtu ambaye alipewa majibu haya, alafu kisikilize hichi ambacho alichokiongea, then uniambie, je, Ndugai amefanya mambo gani mawili hapo makubwa ya kujifunza kupitia majibu ya Ndalichako kwa mbunge ambaye aliuliza swali na yeye majibu, maelekezo au mchango aliyotoa kupitia kile ambacho alikiongea Profesa Ndalichako.
Majibu tafadhali, Mheshimiwa Profesa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nitoe ufafanuzi na kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Hanje. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu wana taratibu zao za kuanzisha mitaala. Kwa mfano, katika vyuo vikuu ya Seneti ndio chombo kikuu ambacho kina mamlaka ya kuangalia mitaala katika vyuo vikuu. Na Mheshimiwa Spika, vyuo vya kati vina nyanja tofauti. Vyuo vya kilimo viko chini ya Wizara ya Kilimo. Vyuo vya utalii viko chini ya Wizara ya Utalii. Vyuo vya afya viko chini ya Wizara ya Afya, na wote wana taratibu zao. Wizara husika ndio zinakuwa na mabaraza. Kwa mfano, Wizara ya Afya, baraza la madaktari ndio linaangalia mitaala ya madaktari, baraza la uuguzi linaangalia mitaala ya manesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kiasi fulani hili jambo labda nilipokea kama serikali, tuangalie namna ya kuliratibu, kwa sababu kwa sasa hivi si vyuo vyote vya kati vinasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Elimu, na wala wizara haihusiki moja kwa moja na kuidhinisha mitaala, ila imekasimisha mamlaka kwa seneti za vyuo vikuu pamoja na vyombo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria katika vyuo husika kushughulika na mitaala. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tu tuangalie namna gani. Labda kwa kuongezea Mheshimiwa Spika, kabla sijamalizia, ni kwamba nako pia tumeelekeza wafanye mapitio ya mitaala, na katika huu mradi wa
Okay, back to studio. Tunaambiwa hivi, maandiko yanasema mjibu mpumbavu kutokana na upumbavu wake, mjibu mwelevu kutokana na uelevu wake, lakini kuwa makini usije kufanana naye. Nakupa mambo mawili ya kujifunza hata kama mtu anaongea pumba kiasi gani, hata kama mtu anaongea mambo mazuri kiasi gani, mpe mtu nafasi ya kujielezea, then ndo akimaliza na wewe ongea, usimuingilie. Hilo ni jambo kubwa la kujifunza. Hebu fikiria ingekuwa tuko mtaani, alafu Mama Ndalichako, Profesa Ndalichako ni ndugu yako, ndo ameongea mambo hayo, alafu unayo majibu ya kumpa. Unafikiri ungemwacha akamaliza sentensi zake zote hizo kabla hujaingiza majibu yako? Lakini angalia hapa, wakati Profesa Ndalichako anaongea, Spika Ndugai ameshajua kabisa hichi kinachoongelewa hapa si sahihi, akitakiwi. Lakini angalia i skills ambayo huyu spika anayo, kamwacha mama ajimwage. Mama kajimwaga na mapointi yake, mama kaongea, mama kaongea. Ukimwangalia profesa ameongea kwa nguvu zote, kama ukitazama shingo yake unaona kuna mstari fulani hivi umepita hapa. Jinsi gani ambavyo mama kai, yani ana uhakika na kile ambacho anachokiongea. Alafu ukija ukimsikiliza Profesa Ndugai majibu yake mwenyewe unasema ah, yani kumbe unaweza ukawa unamsikiliza mtu then baadaye ndo ukamsahihisha, sio kumwingilia mtu tu na kuanza kumsahihisha. Lakini pia jambo la pili ambalo nataka tujifunze hapa, bro, sister, tutakujibu kutokana na elimu yako.
Huyu mama anaitwa Profesa Ndalichako. Ukisikiliza kwa makini sana maneno ya spika wa bunge Job Ndugai alivyokuwa akimjibu Ndalichako, unaona kabisa kuna uprofesa fulani. Utajibiwa, amejibiwa kiprofesa. Profesa, katika hili tumekuwa disappointed sana. Hatukutegemea profesa, hatukutegemea we kutufanyia hili jambo. Amejibiwa kiprofesa profesa. Kuna yule Msukuma kama tunamfahamu, kama ushakuona Profesa Ndugai akiwa anamjibu Msukuma, anamjibu kwa majibu yake. Msukuma anakuambia mimi ni darasa la 7, profesa anamjibu kila saba la saba. Yaani tutakujibu kama ulivyo. We ni machinga, tutakujibu kimachinga machinga. We ni dereva boda boda, tutakujibu kiboda boda. Wewe ni profesa, ndo tutapata majibu kama tutakujibu kiprofesa profesa. Msikilize Ndugai, sehemu ambayo mimi nilitegemea kwamba hapa Ndugai anakwenda kupaniki bungeni, kitu ambacho ataenda kukiamua leo Ndugai, wabunge jinsi ambavyo watakwenda kufanya maamuzi yao yatakuwa sio ya kawaida sana. Lakini tazama, mnaongea na profesa, mnaongea yani, sijui unanielewa.
Mheshimiwa Profesa, kusema ukweli tumekuwa disappointed kwa sababu wewe ndio waziri wa elimu na Watanzania wanalalamikia mfumo wa elimu ulivyo. Wanataka tujadiliane mfumo uweje. Hasa kama kuna wengine tena Senate ndio wenye mamlaka. Sisi tunataka elimu ya Tanzania tuitazame tuone, na wewe ndio mtu wetu sisi waziri wa elimu. Kwa hiyo hao sijui iko wizara gani, wizara gani, sisi kama wananchi haituhusu. Sisi tunachotaka tuchangie, tuseme tunataka nini kwenye elimu. Halafu nyinyi wataalamu sasa ndio mtajua kama hili la Senate mtaagiza kwenye Senate, yani lile la ndani ya serikali lile halina shida, ni la kwenu. Lakini namna ya kupata maoni ya Watanzania wanatakaje mambo yao yakae katika upande wa elimu. Na wanasema hivyo kwa sababu hizo Senate zimeshashindwa, vinginevyo pasingekuwa na malalamiko. Kwa hiyo sio mbaya kwamba tumeanza na hizi primary na nini, lakini iko haja ya kufungua mjadala wa elimu. Wa elimu kwa ujumla wake. Na ndivyo ninavyosoma, na ndio maana wabunge wamekuwa wakisema tushirikishwe. Hatujasema tushirikishwe primary na sekondari peke yake, hapana. Tushirikishwe mfumo wa elimu katika nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo kaliangalieni vizuri. Tena elimu hiyo ya chuo kikuu na nini ndio watu wanalalamikia kweli kweli kuliko hata ya huko chini. Asante sana. Basi mliangalie vizuri ndani ya serikali namna gani ya kushirikishana ili tuweze kuvuka. Mheshimiwa Rais Mkapa wakati wake alisisitiza sana hili, Mheshimiwa JK amesisitiza sana hili, na watu wengi sana wamezungumza habari tujadiliane kuhusu elimu yetu. Sasa wasibakie wengine waseme sisi Senate ndio tuna mamlaka. Elimu yote ile tupate nafasi ya kuzungumza. Wizara ya Mifugo na Uvuvi.